Nashukuru.
Mkojani.
Naam kaka.
Hebu tuonyeshe labda tuzo hizi, tuonyeshe labda tuzo gani na tuzo gani ili kwa watazamaji waweze kufahamu.
Hii hapa ni Best Comedy Series Online. Hii hapa ni mchekeshaji bora wa mwaka.
Mchekeshaji bora wa mwaka.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana ndugu yangu.
Kwanza unazungumziaje uamuzi ambao serikali imefanya mpaka sasa hivi kuweka wasanii wao wanapewa tuzo kama hivi zimetolewa mwisho wa mwaka? Unazungumziaje?
Ni kitu kizuri kwa sababu kinazidisha ubunifu, kinatuheshimisha katika kazi yetu na kupunguza yale maneno kwamba Bongo Movie imekufa na nini na nini. Kwa hiyo hii inaonekana uhai wa kiwanda cha filamu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, tunashukuru na tunashukuru serikali yetu, tunaomba ziendelee.
Umezungumza kwamba wengi walizungumza kwamba Bongo Movie imekufa, na nakumbuka hiyo kauli alizungumza Baba Levo akasema kwamba Bongo Movie imekufa sasa hivi hamna lolote. Unadhani kwa nini watu waliamua kuvaa waigizaji kwamba sasa hivi hakuna kitu ambacho wanakifanya kwenye sanaa yao ya uigizaji?
Sasa hiyo si mtazamo wa mtu mmoja tu, unajua muda huu amekunywa nini au ametumia nini. Kwa vitu kama hivyo haviwezi kutoa ukweli ambao unaonekana. Yaani unasema hii ni nyekundu wakati ni nyeusi. Sasa ni kitu ambacho kinaonekana. Ukubwa wa hiki kitu jinsi kinavyokwenda kinaonekana. Kwa hiyo ni maneno tu ya kukatishana tamaa ya unajua wote ni wafanya biashara. Kwa sasa hizi mtu ambaye yuko katika karia nyingine anajaribu kutumia nguvu yake kushusha karia nyingine ili watu waweze kuamini kwamba hiko kitu sio kitu, lakini sio kweli. Watu wanafuatilia na tunafanya vizuri sana katika nchi yetu ya Tanzania. Ya, kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida tu kibiashara.
Mkojani, kabla hujapata hizo tuzo mbili, kuna ipi ambayo ulikuwa huitegemei kupata kati ya hizo mbili?
Tuzo zote mimi nilikuwa sitegemei kupata kusema ukweli, na kwa sababu huwezi kwenda kwenye tuzo ukasema mimi napata, kwa sababu mnashindana na majaji wao ndo wanaizo kura zenu. Kwa hiyo hali yangu leo haikuwa nzuri kabisa. Ya, jasho linanimwagika mpaka sasa hivi. Hii tuzo nimeichukua kwa manguli wengi, ni ushindi mkubwa sana kwangu. Kwa hiyo bado nafuka moshi.
Umechukua tuzo mbele ya malegend kabisa, malegend wa Bongo Movie walikuwepo pale, wamekaa pale mbele wanaangalia nyi waigizaji ambao hamna muda mrefu kwenye game. Unadhani inaleta picha gani unapokuwa unachukua tuzo mbele ya malegend wamekaa pale?
Hii inaleta picha kwa kijana mwenzangu ambaye saizi anaanza na ndoto ya kuwa msanii wa comedy au wa kuwa serious. Sana haina mwenyewe. Tupambane, vita hii ni ngumu, lakini ukiamini katika kitu chako ushindi upo.
Ni mambo gani ambayo yanachangia wengi wanashindwa kufika level hizi?
Ni kukatishwa tamaa na kutokuwa na uthubutu. Ni ngumu sana kufika huku. Kwa hiyo wewe ukiingia katika hii vita usijue ni rahisi, ni ngumu mpaka unamwona Mkojani anarudi na hizi tuzo mbili, ni ngumu, ni jasho na damu, sio kitu chepesi. Kwa kama umeamua kuwa msanii, usiwe mbabaishaji, utapoteza muda wako. Huo muda ambao unataka ujaribu, ni bora ujaribu katika vitu vingine vinaweza vikakufanikisha. Kazi hii sio ya kujaribu, ni kufanya kweli, kama kweli wewe una kipaji kutoka moyoni.
Ni mara yako ngapi kubeba tuzo za Bongo Movie kama hivi leo umebeba tuzo mbili?
Ya pili, mwaka jana nilichukua pia Best Comedian na mwaka huu nashukuru imerudi tena kwao. Tuzo hii inabaki nyumbani kwao. Naomba nikapumzike sasa, nitazimia na furaha.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao muda mwingi wanakufuatilia Mkojani.
Waendelee kuwa karibu na peji zangu za mitandao ya kijamii kwa sababu burudani ndo inaanza. Ndo inaanza upya. Yaani hapa ndo wamenichokoza. Kwa hiyo hii vita ni kubwa sana mzee.
Umefunga mwaka kwa tuzo mbili.
Tuzo mbili. Bwana wewe ngoma kaipata kenge hii, mamba mbona watajuta?